Mambo mengi, kuahirisha mambo ni ugonjwa mkubwa sana kwa vijana. Mimi saizi napanda minazi ya miaka 10 napanda. Na watu wananiuliza utakula lini? Sasa tunakutana huko, ni heri nipande, ni heri nipande tukutane kuliko nisipande. Miaka 10 itafika sijapanda hata mnazi, nitalia machozi. Hey, upande ujana wote uzee. Amen. Maisha haya yanawezekana, tengeneza akili yako tu. Amen. Kuna watu wanaishi hapa wanaigiza igiza, wamevaa vifusi nini na wanapata hela kama nini. Shida yetu ni kuthubutu. Tunailisha mambo. Tumekuwa kama bawaba, mtu mvivu ni kama bawaba kwenye malango. Bawaba inageuka he, he, na yeye kitandani nimechoka. Utachoka milele. Amen. Haleluya. Watu kama bawaba kitandani anageuza Kama unamsha greda, amka leo kanisani, toka we. Kwa nini usipate magonjwa? Unatengeneza roho ya magonjwa mwenye nyonga inauma, toka na nyonga yako. Unatengeneza antena ya kuumwa. Amen. We tengeneza antena tu ya kuumwa na utaumwa. Amen. Na akiwa katika kunena, kuna watu wanataka wakunyamazishe, wainyamazishe karama na kipawa chako katika jina la Yesu. Hakuna anayekunyamazisha, maana humwambii mwanadamu, unamwambia Yesu. Ukiwaambia wanadamu watakunyamazisha, acha hofu. Amen. Hata kama mafuriko ya uovu yamezidi duniani, usiogope, unaye Yesu kwa jina la Yesu. Zaburi ya 18 mstari wa 4. Zaburi ya 18 mstari wa 4, mafuriko ya uovu yamenitia hoga. Amen. Kuna watu kwa ajili ya uovu duniani na umaskini na matangazo ya dunia kwamba hakuna kazi na vyuma vimekaza na milango imefungwa, wanatengeneza hofu. Tunakataa hofu. Nikikumbuka nilikotoka mimi, nikikuona kijana unakata tamaa, nalia machozi. Mtaji wako wa kwanza ni kumcha Mungu tu. Amen. Kumcha Bwana ni utajiri. Mimi ningekuwa kijana leo ningelia machozi sana. Muda wangu umepotea bure kama alivyosema Mwangi. Yaani ningekuwa ninahubiri injili kama huyu mtoto huyu umri huu na Mwakasege, yaani nisingekuwa hivi nilivyo ujue. Amen. Kwa domo langu hili Tanzania viwanda, kiwanda changu domo langu. Nimeitwa mpaka Marekani, nimeringa kwa jina la Yesu. Sijai kwenda Amerika, nimeitwa wenyewe kwa domo langu. Bwana amenipa domo la kumtangaza katika jina la Yesu. Amen. Ningekuwa kijana, Yesu wangu, nikikuona hivi kijana nalia machozi. Kijana unakimbilia kanisani, mwenyekiti, usimwache Mungu kwa jina la Yesu. Bwana atakutengeneza kwa jina la Yesu na utasimama kama kizazi kipya. Yes. Yaani naona muda wangu umepotea mno. Naitwa leo Marekani mimi, mpaka Israeli, mpaka Jerumani wananiita kwa kunibembeleza, naringa. Wewe unatamani kwenda Marekani, mimi naitwa. Sina kiwanda, sina nondo, domo. Amen. Ametoka Kenya Karama, hana kiwanda, hana nondo, domo. Mungu amempa kinywa. Nitanena sifa zako, amen, na heshima yako mchana kutwa. Amen. Na Mungu asikilizi mateso yako. Kuna watu wanaumwa, wewe unaumwa nini? Umepaka wanja horizontal, umekaa hivi na lipstick moja, wewe unaumwa wewe. Umesuka nywele kama mlima Kilimanjaro. Wewe una nywele una hela kuwekwa kwenye miguu ya Wamasai katikati. Umebanwa na miguu ya Wamasai, unasukwa mpaka unagonga nywele. Wewe una mipepo. Amen. Amen. Umba mambo yatokee kwenye kinywa chako kwanza. Umba mambo yatokee kwenye moyo wako. Ahadi za Mungu ziko pale pale. Waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ufanikiwe kiroho kwa jina la Yesu. Ufanikiwe kimwili, mambo yote ni mambo matatu. Ufanikiwe kiroho kwa jina la Yesu. Ufanikiwe kimwili kwa jina la Yesu. Ufanikiwe kinafsi kwa jina la Yesu. Pokea roho ya mafanikio. Mjue sana Mungu ukatende mambo makubwa katika jina la Yesu. Amen. Danieli 11:32. Danieli 11:32. Mjue sana Mungu ukafanye mambo makubwa. Amen. Na uwe hodari. Kawaangalie waliomjua Mungu. Kamwangalia Esther katika Esther sura ya 4 mstari wa 6. Hausigeli anakuwa malkia. Amen. Esther sura ya 4 mstari wa 6, Danieli 11:32. Amen. Na Mithali sura ya 14 mstari wa 11.
Hema ya mwenye haki lazima istawi. Amen. Yes. Mjue sana Mungu, ukafanye uwe hodari na ufanye mambo makubwa. Amen. Esther house girl anakuwa malkia. Amen. Daudi mchunga ng'ombe. Amen. Anakuwa mfalme wa Israeli katika jina la Yesu. Haleluya! Tukiwatazama wao hatutakata tamaa kwa jina la Yesu. Yesu ni yule yule jana na leo na hata milele. Amen. Kama alitenda kwa wale, atatenda na kizazi hiki cha vijana kwa jina la Yesu. Bwana akupe mambo makubwa kwa jina la Yesu. Waebrania sura ya 13 mstari wa 8. Kristo ni yule yule jana na leo na hata milele. Amen. Amen. Maana mwenyewe haki ya Mungu imedhihirishwa toka imani hata imani. Hapa tunazungumza habari ya imani. Na mara nyingi mtu asiyekuwa na imani Mungu hapendezwi naye. Kuna watu wengine wanaomba mdomoni tu, moyoni wala hayumo. Yuko mdomoni tu, baba baba baba, moyoni hivi itawezekana kweli? Baba baba baba, hana hata maombi. Utamsikia ameng'ang'ania tu, Yesu, Yesu, Yesu ndio maombi. We omba, acha mbwembwe, Yesu, Yesu, Yesu. In fact, toka we. Wenzio wanaomba unawatazama tu, Yesu, Yesu, hivi inawezekana? Moyoni mdomo unafunga ndani. Hivi kweli itawezekana hili? Yesu, Yesu, Yesu. We mwenyewe unaniona, unaniona. Hakuna kusimama katika jina la Yesu. Mwanadamu viungo vyake vyote akilala vinasimama, lakini pua haisimami. Fa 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 fa. Ukisikia pua kimya umededi. Amen. Ndiyo maombi mpendwa. Mtu yoyote mbishi kuamka kaishike pua yake, ataamka tu. Nenda kaishike pua akawe. Amen. Bwana akusaidie kwa imani. Utazame mambo kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi imani hata imani. Hatuzungumzi imani ya kuokoka, tunazungumza imani ya kipawa.
Amen.
Bwana akupe imani ya kipawa.
Amen.
Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 9. Imani ya kipawa, ngoja niimalizie. Ni sawa sawa na wote hapa tumeokoka. Tunasafiri kwenye gari tunaimba haleluya, tutaimba mbele za Bwana. Gari ikiumba waimbaji watapungua tu. Ukiona mtu anaimba ana imani ya kipawa. Amen. Bwana ameshusha imani ya kipawa. Hata hapa tulipo moto ukitokea, nikitangaza tulieni hamtaungua, watakaobaki hapa wachache. Hata aliyeshika maiki mtamkuta Tanganyika Packers na maiki yake. Inawezekana mpaka Mungu ateremshe imani ya kipawa, akupe imani ya kipawa. Macho yako yanaona nini? Tunahitaji imani ya mwenda wazimu. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 3. Moyoni mwa mwanadamu mna wazimu. Amen.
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 Imani ya mwenda wazimu sasa na imani wacheza mpira. Wanashangilia goli kabla halijafungwa. Mtafunga saa ngapi? Sio swali lao. Tangu filimbi ya kwanza, oh kidedea, mmefunga saa ngapi haiwahusu. Amen. Amen. Tunahitaji imani ya ndoa. Unapokea cheti kabla mtihani. Amen. Mtihani wa ndoa ukikushinda cheti lako unalo. Amen. Tunahitaji imani ya mahafali. Unashangilia, unakula keki na ubwabwa na ndafu, matokeo division 0. Lakini umeshashangilia tayari. Amen. Hata kama hujaolewa, fanya imani ya kutembea chumbani, jiimbie mwenyewe, ana meremeta mwenyewe, tembea mwendo wa kunyata. Amen. Na Mungu awasamee dhambi za ujanani. Amen. Zaburi ya 25 mstari wa 7. Unisamee makosa ya ujanani. Ni mengi. Amen. Mbariki aliyebarikiwa ili ubarikiwe. Hiyo ndiyo kanuni ya kimbingu. Maisha yana kanuni. Hata ukitaka kubarikiwa kubarikiwa kwenye maisha, barikiwa kufuata kanuni. Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 35. Katika mambo yote nimeonyesha kuwa kwa kutenda kazi hivi imepasa kuwasaidia wanyonge. Mkikumbuka maneno ya Yesu jinsi alivyosema wenyewe, heri kutoa kuliko kupokea. Kila kitu kina kanuni, hata kutembea kuna kanuni: uzima, mauti, uzima, mauti. Utaangukia wapi utajua. Huwezi kutembea namna hii. Umepoteza kanuni, pepo wewe. Amen.
Haleluya. Nisikie makofi yako, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele. Haleluya.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Chukua nafasi yako tuwasilishe kwako wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Hall of Positive Vibes.